Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jitihada ambazo zilikuwa zikihappen pale Kariakoo, hususan baada ya habari kusambaa kuhusiana na tukio ambalo lilitokea leo katika ofisi za TRA pale Kariakoo. Ni kwamba kuna jengo moja pale Kariakoo ambalo ni gorofa, ambapo hili jengo bwana lina ofisi za TRA hapo, na kulikuwa kuna ajali ya moto, yani moto uliwaka, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vilimake headline sana siku hii ya leo majira ya mchana mpaka jioni. Watu wengi sana walikuwa wanafuatilia habari hiyo baada ya picha za video zikiwa zimesambaa huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha jengo hilo likiwa linaelekea kuteketea na moto huo. Sasa the end of the day ni kwamba mamlaka husika ya zimamoto ilifika na kuhakikisha inaokoa kuteketea kwa jengo hilo. Kwa hiyo manake kama unavyoelewa kwamba majengo ya Kariakoo huwaga yako na ukaribu fulani hivi, kwa hiyo kufika kwa zimamoto kwa wakati ilisaidia moto ule kuto kusambaa katika majengo mengine. Kwa hiyo ikawa ndio nusra ya majengo mengine ya karibu kupata afueni ya kuto kupata moto ule, lakini pia vile vile baadhi ya floors za pale juu ndizo zilizoteketea, lakini floors za kutoka pale kama floor ya pili kutoka juu kushuka chini ni kwamba zilikuwa ziko salama salmin na watu wote walipata nafasi ya kuokolewa. Kwa hiyo habari ambazo zimesambaa sasa hivi jioni ya leo ni kuhusiana na kuokolewa kwa jengo hilo na baadhi ya floors zimebaki salama, lakini kama unavyoelewa bwana, wabongo huwaga hawanaga dogo na wamekuja kutoa lawama kama kawaida moja kwa moja kwa jeshi la zimamoto. So nitakusomea pia comments, lakini pia nataka kwanza nikusomee the way ambavyo hali jinsi ilivyokuwa, ambapo zimamoto wametumia crane kwa ajili ya kuzima moto uliopamba katika gorofa la jengo ambalo kuna ofisi za TRA huko Kariakoo. Kwa hapo habari kamili ni kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji limeendelea na jitihada za kuzima moto ambao bado chanzo chake haujafahamika uliowaka katika ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania TRA, yani Tanzania Revenue Authority, zilizopo mtaa wa Kipata Kariakoo jijini Dar es Salaam. Vyombo vya habari ambavyo pia vilikuwepo eneo hilo la tukio vimeshuhudia jeshi hilo likitumia mitambo maalum kwa kusaidia kuzima moto kwenye majengo marefu ambapo hutumika kama njia nyepesi zaidi ya kufika juu kwa haraka na kufanikisha zoezi hilo la uokoaji kwa ufanisi zaidi. Umeona? Kwa hiyo zilikuwa zinatumika zile crane, ni kwamba hawa askari wa zimamoto walikuwa wanapandishwa kwenye crane then wananyanyuliwa juu moja kwa moja mpaka wanakuwa mkabala na zile floor ambazo zinaungua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kurusha maji kwa ajili ya kuzima moto huo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na habari hiyo na maoni ya wadau mbalimbali yamekuwepo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa PM anasema kwamba bwana, haya, unaisoma comment, Mungu akulinde. Kuna mtu bwana, basi hapo wanajikuta kama vile Avengers. Kwa mtu anasema kwamba bwana nani? Kwa mtu anasema bwana alafu haya bwana, kwa mtu anasema bwana, kiukweli watatumia kila kitu ikiwa ni cha kwao. Nyumbani, nyumba za wananchi, huwezi ukakuta wakifanya hivi. Kuna watu hapa wamekuja wameandika hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba zimamoto bwana, moja kwa moja kwa vile ni ofisi za serikali, wametumia mbinu zote kwa ajili ya kuokoa jengo hilo lisiteketee, lakini kwenye majumba ya watu mambo yanakuwa tofauti. Kuna mtu anasema bwana, hapo unakuta wamechelewa hata lisaa. Okay, kwa mtu anasema bwana, uvivu tu wa kupanda ngazi. Kwa mtu anasema bwana, kuna baadhi ya walipa kodi ni sherehe kwao. Kwa mtu anasema bwana, mitandao tena kwa mama, mitano tena kwa Mama Samia, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Mungu awasimamie watu wa Kariakoo, kwa kweli mazito na mazonge mengi yamekuwa yakiwaandama. Kuna mtu hapa amekuja kuwaombea watu ambao wanafanya Biashara kule Kariakoo, watu ambao wana makazi yao huko Kariakoo, watu ambao ofisi zao na shughuli zao mbalimbali wanazifanya huko Kariakoo, kwa sababu hili ni kama pigo lingine tena kwao, kwa sababu utakuwa unafahamu kabisa kwamba mwaka jana bwana, kulikuwa kuna pigo moja zito sana la gorofa kuporomoka, lakini mwaka huu tena ikiwa ndo kwanza Januari tayari tumeshaanza kuona tena mazonge mengine yakiwa yanatokea huko Kariakoo kama hilo la moto kuwaka. Lakini kuna mtu amesema kwamba bwana, uzimaji moto huu na kwa kutumia crane kwa kweli ni maendeleo hapa Tanzania. Umeona, kwa kuna watu hapa wanaona kabisa kwamba suala la kuzima moto kwa kutumia crane hapa Bongo ni maendeleo ya hali ya juu, na ni kweli of course, before huko ilikuwa ni mwendo wa kupambana na moshi, unapanda humo humo, moshi unafuka, inabidi usogee karibu ili uweze kuzima. Lakini sasa hivi ni kwamba unasimamishwa kwa pembeni kabisa, kazi yako ni kurusha maji kwenda katika moto ukiwa umenyanyuliwa na hizo crane. Kwa hiyo ni teknolojia mpya ambayo inatumika na inaonekana kwamba ina ufanisi wa hali ya juu, jambo ambalo linaleta matumaini zaidi katika utendaji kazi wa zimamoto hapa Tanzania. So mdau mwingine huyu hapa anasema bwana, jinsi unavyoweka okay, kwa mtu anasema bwana wazime haraka, kuna kodi zetu hapo mnajua. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna bidada hapa anaitwa Rebecca Johnson anasema kwamba narudie. Okay, haya mambo hayo. Kwa mtu anasema bwana, habari ilikuwa nzuri kabisa. Kwa mtu anasema bwana, fanyeni mazoezi kupata kutumia hivyo vifaa, msisubiri mpaka majanga yatokee. Kama hapo ndo mjue kwamba upepo unaenda wapi. Yani na nyinyi bwana mnatakiwa mjiongeze. Okay, kwa mtu hapa amekuja kuwasihi hawa askari wa zimamoto kwamba inatakiwa hivi vifaa vyao ambavyo ni vipya inatakiwa wavifanyie mazoezi kabla ya majanga kutokea. Umeona, ili wakiona kwamba wakiwa katika action basi wajue kabisa kwamba upepo unaenda wapi na kila kitu kiwe sawa, then wafanye kazi yao kwa ufanisi zaidi. Haya. Kwa mtu anasema bwana, pongezi sana kwa awamu hii. Inaonyesha kabisa kwamba imejiongeza mpaka zimamoto wamenunuliwa crane. Tuna imani kwamba awamu ijayo zimamoto hawa watapewa helikopta za kuzimia moto kama Los Angeles. Wadau hao wanakuambia kwamba awamu hii bwana wametisha kweli kweli. Uongozi au serikali ya awamu hii imetisha kweli kweli kwa kuhakikisha kwamba zimamoto wana miundombinu ya kuzima moto kwa kutumia crane. Basi awamu ijayo wajiongeze tena zaidi na zaidi, waweke helikopta kwa ajili ya kuzimia moto kama ilivyotokea kule California, Los Angeles, Marekani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.